Jeshi la Polisi mkoani Mwanza linamshikilia dereva wa basi la abiria lenye namba za usajili T 622 EFG linalofanya safari zake mkoani Mwanza kwenda Morogoro kwa kukutwa na leseni ya kuendesha pikipiki huku yeye ni dereva wa basi la abiria.
Zungumza na wakati wa ukaguzi wa magari yanayofanya safari za usiku kutoka jijini Mwanza kuelekea mikoa mingine, kamanda wa jeshi la polisi DCP Ramadhani Ng'anzi amesema ukaguzi huo ni mwendelezo wa ukaguzi wa magari yasiyokidhi vigezo na masharti ya kubeba abiria ili kuokoa ajali za barabarani zinazotokea mara kwa mara.
Huyu sio dereva wa gari la abiria, leseni yake ukomo wake ni kuendesha pikipiki. Na tunaendelea na operesheni ya ukaguzi wa magari yanayofanya safari za usiku na yaliyoanza safari zake za Mwanza na Shinyanga. Na katika operesheni hii jumla ya magari yaliyokaguliwa ni mabasi 53, yaliyoandikiwa faini ni mabasi 15. Madereva wasiokidhi vigezo ni wawili, amesema DCP Ramadhani Ng'anzi.
Aidha, abiria wameshukuru jeshi la polisi kwa kuendelea na ukaguzi wa mabasi ili kuhakikisha wanasafiri salama, na wameomba ukaguzi huo usiwe mwanzo wa safari tu, hata mwisho wa safari. Hii itasaidia kuokoa maisha ya watu wengi wanaosafiri.
Tunashukuru jeshi la polisi kwa kuendelea na operesheni hii inayofanyika na tunaomba zoezi hili liwe endelevu pale safari inapoanza na hata inapokomea. Kwa kweli itatusaidia hata usalama wa maisha yetu, amesema mmoja wa abiria. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Salma Chitanda.
Na mimi ni Sanka D Promoter.